Sasa kuna kitu kingine chaitwa as-salafia, kujinasibisha na usalafi. Tayari wale ni salaf, umeelewa? Wale ni salaf. Salaf maana yake ni waliotangulia. Sasa je, sisi yafaa kujinasibisha na wao? Kwamba na sisi tutafuata njia ya salaf, yafaa? Ndio hii neno as-salafia, kujinasibisha na usalafi, kwa sababu ya iliyokuja hapo ni ya nisba, ya an-nisba. Mfano tunasema Hanbal, Ahmad bin Hanbal. Hanbal ni nisba, yani ikisema Hanbal inakusudiwa ni Ahmad bin Hanbal, Ahmad bin Muhammad bin Hanbal al-Shaybani. Sasa ukisema Hanbaliyun ni kwamba wewe unajinasibisha na Ahmad bin Hanbal. Au wasema sunna mathalan, sunna inafahamika, ukasema sunniyun, ina maana wewe unajinasibisha na nini? Na sunna, kwamba mimi ni sunni, kwa maana kwamba mimi nimejinasibisha na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa neno salafia, baadhi ya watu katika wanaharakati na wengineo na watu wa bid'a leo hii wanatuambia kwamba haifai kujinasibisha na salaf, haifai. Tushaambiwa sisi hivyo na tukaandika makala za kurudi maneno hayo. Tunafahamiana? Sisi, mimi nina kaida moja. Ninapozungumza nikiona watu hawaelewi isipokuwa kwa kuiweka wazi zaidi naweka wazi zaidi. Na mara nyingine tunazungumza kwa kutaja mifano, kwa kuwataja watu kwa majina yao, kwa sababu ndio wahusika, si ndio? Ndio wahusika na wao ndio wanaosema. Sasa kwani tusiwataje? Na wala sisi tunapokaa si kwa maana kama vile wafikiri wao kwamba tukikaa kazi kuwasema wao tu. Nadhani tangu nimeanza kuzungumza hapa, nimemtaja mtu kwa jina kwamba shehe fulani hapa Tanzania. Sijawahi kuja, sijataja. Sisi tu ikibidi na kitu taja. Haina maana tutajiharamishia kutaja. Ikibidi tutaja. Sasa nataja sisi tulipokuwa tunatangaza dawa hii ya salafi kwamba njia ya salafi ndio njia ya kufuatwa na sisi ni salafiyun. Tukisema salafiyun tukusudia ni ahli sunnah wal jamaa, ndio ahlul hadith, yote ni sawa tu. Ukisema ahli sunnah wal jamaa, ukisema salaf salih, sawa, ndio kitu kimoja, si ndio? Au kuna tofauti? Ndio hao hao majina tu, firqatun najia, at-taifatul mansura, salafu salih, ndio hao ahlul hadith. Sasa tuliposema kwamba sisi ni salafiyun, sasa haifai kusema mimi salafiyun. Nani huyo? Salim Abdurrahim Barahiani anasema hivyo. Yeye ndo akasimama katika watu wa mbele katika hapa Tanzania. Sijaona mtu mwingine ambaye amesimama kimbele mbele katika kupinga dawa salafi wazi wazi. Wako, sio kama hawapo, lakini kimbele mbele kabisa na kushabikia zaidi yake. Akasimama kiuadui mpaka akafikia kusema kwamba mtu akijiita salafi, akisema mimi salafiyun, basi atakuwa shadai kwamba yeye ni safi kabisa kama maswahaba. Safi, asema safi kabisa kama mtume. Alisema hivi. Asema hivi, haya maneno ya kwenye kaseti zake, nyinyi hamsikilize kaseti zake. Na mimi nikaandika makala nikamhoji kwenye, hakujibu na hatojibu mpaka kiyama. Maswali niliyomuuliza kuhusiana na kauli yake hii kwamba ukishasema mimi ni salafiyun, basi wewe ushajitangazia kwamba ni safi kuliko, yani kama vile mtume, wewe ni safi kabisa kama mtume. Sijui zile makala niko nazo hapa, kuna makala moja namba ngapi? Namba 17 ile C nadhani. Haina haja ya kuisoma, lakini nakumbushia tu. Nikaandika makala nikasema, je, inafaa kujiita salafi? Kuufichua uongo wa mahizbu sururiyun. Hii ni ya kwanza. Alafu kuna kabla yake nyingine na baada yake nyingine. Kuna makala, karibu makala tatu katika kadhia hii bila shaka. Na nyingine ni hii, je, inafaa kujiita salafi? Kuihariri nukta ya mzozo na kuufichua uongo wa Barahiani. Yeye ilikuwa tunamtaja wazi na dhahiri shahiri kutokana na vile inavyokwenda. Nikataja kauli yake nikasema Salim Barahiani alisema, na hapa ninamnukuu, ukisema mimi ni salafi ina maana ushajitangazia wewe ni safi kabisa kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ndio maana hapakuwa na ada hii ya kujiita majina ya salafi.
Akasema hivyo. Kisha ndo akauliza, jamani jamaa, mshasikia Abu Bakar akasema Abu Bakar salafiyun, Umarun salafiyun? Akauliza hivyo, mshamsikia Abu Bakar akisema salafiyun? Kwa mtu asiyekuwa na ufahamu wa dini na asiyejua itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa na asiyejua lugha ya Kiarabu ataona kweli Abu Bakar hajajiita salafi, lakini mbona sisi tunajiita sasa? Haifai. Ha? Mimi nikamjibu nikamwambia, kwanza hayo maneno ya kusema mtu akisema mimi salafi kwamba ni safi kama mtume, hebu tutajie kwa sababu zipi? Yaani kwa sababu ipi mpaka mtu akisema mimi salafi, mimi ni salafiyun, awasafi kama mtume, ina maana atakuwa amejitangazia kwamba yeye ni masumu kama mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu kusema mimi ni salafi? Ha? Mtu akisema hivyo awasafi kama mtume, kwa maana ni maasumu. Ukishasema mimi ni salafi, mimi ni mwenye kufuata mwenendo wa wema waliotangulia, yani wewe tayari ushajifanya, ukishasema hivyo tu wewe ni mtume. Nikamwambia elimu hiyo wewe umeitoa wapi? Au umekuja nayo kutoka nao Lahori? Nisema hivi hivi na katika makala nimeandika. Sasa alichojibu asema, Taibu anaambia hapa kwamba eti mimi nitoka na elimu nao Lahori. Kwa chuki, hata historia, hata jiografia pia hajui. Kwa sababu ningekuwa najua jiografia, mimi sikusoma Lahore, mimi nimesoma Islamabad. Jibu kwanza hili swali, fatwa hii umeitoa wapi? Sasa mtu kama hujui kwamba fulani kasoma Lahore au kasoma Karachi au kasoma Islamabad, ndio utakuwa hujui jiografia. Haya, ushapata dhambi. Tunataka utujibu swali la msingi. Ukisema mimi ni salafi wa wasafi kama mtume, kwa msingi upi? Jibu swali, si ndio? Umeyatoa wapi? Nani kakutangulia kwenye fatwa hii? Kuna msaidizi wake hapa anaweza kumjibia. Uadilifu ni maneno, wa idha qultum fa'dilu, mnaposema semeni kwa uadilifu. Kwa hiyo alifikia katika kiwango hicho. Tukamuuliza swali hilo, lakini hakuweza kulijibu na hataweza kulijibu kwa sababu alijijengea katika msingi wa sawa sawa. Alafu pia vile vile tukamjibu haiwezekani kilugha na kisheria Abubakar aseme mimi salafiyun, kwa sababu ukishasema salafiyun maana yake mimi ni mwenye kuwafuata waliotangulia. Sasa Abubakar yeye ni salafi na sio salafiyun, umeelewa? Yeye ni salafi, yani ni katika waliotangulia. Sasa akisema mimi salafiyun nafuata salaf, salafu wake ndiye yake ni Abu Jahali. Sasa kilugha haiwezekani, kisheria haiwezekani, kwa sababu wao katika salafu na sisi tumehimizwa tuwafuate wao. Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin. Asema maneno hayo khulafau rashidun, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Abu Bakar na Umar na Uthman, kwamba wafuatwe wao. Sasa ukisema kwamba Abu Bakar wapi kasema mimi sunniyun, hutoeleweka, utakuwa bado wewe ni mjinga au unazungumza kwa matamanio ya nafsi yako. Na kuna mmoja katika vijana fulani yuko hapo Dar es Salaam, amekuja na fikra za Hizbu Tahariri. Ni kijana mmoja maarufu kwa kuzungumza zungumza kule Mtambani na wapi, asema nataka aya inayosema kunu salafiyin. Mtume asema kunu salafiyin, iko wapi? Sisi tushaambiwa huwa sammakumul muslimina min qablu, Mwenyezi Mungu yeye ndiye aliyowaiteni nyinyi Waislamu bwana, hakuna kitu kingine salafi yeye hamna. Alafu hapo pakizunguka anasema sisi Hizbu Tahariri. Imetoka wapi Hizbu Tahariri? Kaja nayo Mtume, imekuja kwenye Qur'an, aya ipi? Lakini sasa ni maneno ambayo yanatokana na nini? Yanazalikana na chuki, hawafikirii. Wao wanajinasibisha na tarika yao ya Shadhilia, Qadiria, Nakshabandia, sijui Hizbu Tahariri, Ikhwan Muslimina, jamani, wanajinasibisha, lakini wakija kusikia neno salafi tu basi vichaa vishawapanda. Wajizungumzia maneno ambayo hayako. Si humo wanajinasibisha. Wengine wanajiita sisi Ansari Sunna, wengine sisi Ahli Sunna, wengine sisi Shafi. Kuna mtu aliyesema kwamba haifai kujiita Ansari Sunna. Ha? Nani? Mbona leo salafi mmekuja juu? Lakini tunaona kwamba kuna vitu vya chuki binafsi ndivyo ambavyo vimetangulizwa mbele. Kwa hiyo nataka kusema hapa kwamba neno salafia, wa amma salafia, tarudi kwenye karatasi zetu, fahiya nisbatun ila salafi, Usalafi ni kujinasibisha kwa salafi, wa huwa intisabu mahmudun, nako ni kujinasibisha ambako kuna ni kuzuri kwenye kusifiwa, ila manhajin sadidin, kujinasibisha kwenye njia iliyo sawasawa, walaisa ibtida'u madhhabin jadidin, na wala sio kuzusha madhhabu mpya, si kuzusha madhhabu mpya. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, qala Shaykh al-Islam wa Mufti al-Anam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Ibn Taymiyyah asema wala aiba ala man adhhara madhhab as-salaf wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi, wala hapana vibaya wala hakuna aibu. Sikilizeni maneno haya, hakuna aibu kwa yule mwenye kudhihirisha madhhabi ya salafi na akajinasibisha nayo. Kudhihirisha madhhabi ya salafi ukaweka wazi ukalingania watu, kadhalika kujinasibisha na madhhabi ya salafi, wa'taza ilayhi, na mtu akajitukuza kwa madhehebu hayo. Bali yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaqi, bali yajibu au ni wajibu kwake yeye mtu kumkubalia mwenye kufanya hivyo kwa itifaki ya wanawachuoni. Fa inna madhhaba salafi la yakunu illa haqa, kwa sababu madhhabi ya salafi haiwi isipokuwa haki. Ibn Taymiyyah asema hakuna vibaya mtu kujinasibisha na salaf, intisabu. Sasa intisabu, neno salaf haya katika lugha ya Kiarabu fanya intisabu, utasemaje? Waweka nuni, waweka ya kule mbele tu mushaddada, usema salafiyun. Kwa hiyo hakuna vibaya. Haya maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Sasa wanawachuoni wa lajnatu daima lilifta, yani kamati ya kudumu ya fatwa ya jopo la wanawachuoni wa Saudi Arabia, waliulizwa kuhusiana hii ma hiya salafia wa ma ra'yukum fiha. Na lajnati daima wakati huo mufti wake au rais wa lajnati daima alikuwa ni Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, na kina Sheikh Abdul Razak Afifi na wengineo wakiwa katika jopo lile. Waulizwa ni ipi rai yenu kuhusu salafia? Asema as-salafia nisbatun ila salafi, salafia ni kujinasibisha kwa salafi. As-salafia nisbatun ila salafi, nisba moja ikate hapo. Was-salafia as-salafia nisbatun ila salafi, hiyo ya pili ikate, ila nisbati salafi, nisba ya pili ikate baada ya ila. Was-salafiyatu nisbatun ila as-salafi, salafia ni nisba au kujinasibisha na salaf. والسلف هم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم, نسلف ni masahaba wa Mtume صلى الله عليه وسلم, wa immatul huda, na wanawachuoni waongofu, min ahli alquruni thalathati alula radhiyallahu anhum, katika watu wa karne tatu za mwanzo radhiyallahu anhum, alladhina shahida lahum rasulullah sallallahu alayhi wasallam bil khairi fi qawlihi, ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwashuhudia wao khairi katika kauli yake, akaitaja kauli yake hiyo, kisha akasema wasalafiyun, lajna hiyo jopo la maulama ambao sisi tunasema ni maulama wetu, anasema na salafiyun, yani kwa wingi, jam'u salafiyin ni wingi wa neno salafi, nisbat ila salafi ni kujinasibisha na salaf. Waqad taqaddama ma'nahu, na maana yake imetangulia. Wa humu alladhina, na salafiyuna ni wale ambao saru ala minhaji salafi, wamekwenda katika mwenendo katika njia ya salaf, min ittiba'i alkitabi was-sunnati wad-da'wati ilayhima, kwenye kufuata kitabu na sunna na kulingania kitabu kwenye kitabu na sunna, wal amal bihima, na kuifanyia kazi kitabu na sunna. Fakanu bidhalika ahla sunnati wal jamaa, kwa hilo wakawa wao ndio ahlu sunnati wal jamaa. Qala Sheikh samahatu Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, yani maneno haya kwenye al-lajnatu daima lilbuhuth al-ilmiya, yani katika fatawa yao, fatwa ya lajnati daima lilbuhuth al-ilmiya, namba fatwa nambari 1361 ukurasa wa 165 mpaka 166. Amesema Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, inna salafa hum ahlu alquruni almufaddala, salaf ndio watu wale wa karne bora. Faman iktafa atharahum wa sara ala manhajihim fahuwa salafiyun, na mwenye kufuata njia yao, mwendo athari zao na akafuata njia yao, yeye ni salafiyun. Waman khalafahum fi dhalika fahuwa alkhalaf, na wale ambao wamewakhalifu katika hilo basi wao ndio waliofuatia waovu. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, wao katika khalaf. Kwa hiyo wale watakaokwenda kinyume na hao watakuwa kinyume. Haya ni nani? Maneno ya nani? Ya Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Sasa Ibn Abdul Aziz bin Baz akisema kwamba mtu fulani salafi au wao ni salafi, ina maana tayari ashasema kwamba fulani ni safi kuliko mtume au kama mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana tukawaambia hawa kina Ibn Baz nyinyi mwawatumia vipi? Mbona sisi hatuelewi? Kwa sababu kuna swali jingine vile vile pia nilitaja katika makala yangu hii nambari 17D ukurasa wa 11 kwamba aliulizwa Sheikh Al-Albani, Sheikh Ibn Baz, ma taqulu fi man tasamma bis-salafi wal athari hal hiya tazkiya? Je, unasemaje kwa yule mwenye kujiita kwamba mimi ni salafi au athari? Hiyo je ni kujitakasa? Sheikh Ibn Baz anasema idha kana sadiqan annahu athariyun au salafi au annahu salafi la ba'sa. Ikiwa ni mkweli kwamba yeye ni salafi na ni athari, basi hapana ubaya. Anasema mithla ma kana salafi yaqul, mfano kama vile salafi alikuwa anasema fulanun salafiyun fulanun athariyun, anasema tazkiyatun la budda minha tazkiyatun wajiba. Haya ni maneno ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Sasa mtuambie tu kwamba sisi hatumtaki Ibn Baz. Kama kule Tanga kulikuwa na taasisi za bid'a mbili, yani za taasisi za masufi Tamta, yani Shamsia na Mawa Islam, wakawa wanazungumzia masala ya swala za Ijumaa zamani kidogo, kwamba Ijumaa zaidi ya moja katika mji mmoja haifai. Watu wa Tamta, watu wa Mawa wanasema hivyo, Mawa Islam. Watu wa Tamta sema yafaa. Sasa wote ni mashafii na wote ni masufi katika tarika zao, wanasoma maulidi, wanasoma khitma, lakini wanatofautiana katika swala hili. Kuna mwanachuoni mmoja wa Kishafi anaitwa Al-Bajuri, Al-Imam Al-Bajuri. Wale watu wa Tamta wakatoa kauli wakasema yafaa zaidi ya Ijumaa moja. Hata Imamu Al-Bajuri amesema kwamba yafaa kuswaliwa Ijumaa zaidi ya moja katika mji. Wale wakafanya maulidi siku moja, wakafanya zefi lao kubwa, wakatoka na zafa lao huko wapiga madufu, tumtaki Bajura, tumtaki, piga madufu yao, wakawa waimba. Sasa nyinyi na nyinyi tengezeni vinanda vyenu mwanze kuimba hatumtaki Ibn Baz. Semeni tu, tuambieni kama mumtaki. Ibn Baz ndiye anasema haya. Sasa mtuambie nani huyo anayesema haifai? Ukisema mimi salafi, basi wewe tayari ushajitangazia kwamba safi kama mtume. Nani? Au ni chuki kwa sababu ukasema mtu fulani? Sasa maneno ya chuki ndio yalibebeshwa na watu wakashenezwa, wakaenezwa katika miji, wameleta farka, wamekuja kuwagawa watu wa sunna hapa kwa sababu tu kakosolewa mtu fulani. Haya, Sheikh Ibn Baz anauliza swali hili, na ukisoma katika Tamamul Minna, Sheikh Albani asema wazi kabisa, wa ana salafiyun. Maneno marefu akasema ana salafiyun. Kadhalika kuna maneno aliyazungumza namtaja kwa jina pia, akiitwa Aidhul Qarni, katika vijana wanaharakati kule Saudi Arabia ambao mara nyingi wanakuwa na migongano na serikali na wanawachuoni wengine. Alizungumza siku moja kwa kaseti yake, nadhani nimekuja nayo pia kaseti. Azungumza yule ambaye atasema mimi, atalazimisha watu kwamba awe ikhwani, ikhwaniyun au tablighiyun au salafiyun au kadha, asema yustatabu wa illa kutil. Mtu kama huyu ataambiwa alete tauba au atauawa. Sheikh Albani akaulizwa, kuna mtu asema hivi na hivi, asema hasemi hivyo, akakataa. Akaambia Sheikh, kweli sikiliza, akawekewa kaseti, akamsikiliza Sheikh Albani akacheka, kaseti niko nayo, akacheka sana, akasema Sheikh huyu mimi sijui mikdari yake ya elimu, lakini inaonekana maneno ya kijahili kabisa, hata jahili hawezi kusema maneno kama haya. Sasa akazungumza kisha akasema, bashiruhu bi annani ana salafiyun wa man lam yatabanna hadha almanhaj falaysa bainahu baina, asema famithluhu kamithlu rafidha au famathaluhu kamathali rafidha, kitu kama hicho, maneno kama hayo amesema Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Asema mpeni bishara kwamba mimi ni salafi. Tunaelewa sisi tunasema tunataka Albani au Albani katika saumu ya Jumamosi tu kelele kabisa, hata ya hapa pia. Mbona mwenda hivyo, msende namna hiyo. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba yafaa kwa mtu kujinasibisha na salafi, yafaa. Hata kisema kwamba haifai, hana dalili katika hilo, si dalili za kielimu, dalili za kiungaunga ambazo husemwa na wanaharakati na wengineo katika watu ambao hawako katika njia sawa sawa, wanaojinasibisha na Ahli Sunnah wal Jamaa. Na kauli ziko nyingi katika hilo, kuna Sheikh Al-Fauzan na wengineo, lakini wakati hauturuhusu.